EastAfricaDrive.
Rivers.
Nchini Kenya bwana, kuna mwizi mmoja ameingia kanisani kuiba. Baada ya kuiba akaacha barua, akaandika kabisa, bwana mimi ndo hivyo nimeiba na naomba msamaha, pap niombe. Kanisa limesema we njoo tu, tutakusamehe na tutakuombea.
Wameamua.
Lakini umejua inaibua ishu nyingi sana za kwa mfano sadaka. Kwa hiyo yule ni jamaa ambaye alikuwa anafuata sadaka, ni mtu ambaye pengine anafuatilia yani kila Jumapili anajua bwana hela ambayo inatoka watu wanatoa ni hela kiasi fulani.
Hapo kwenye sadaka lazima kuna haja ya kubadilisha mfumo.
Yeah.
Yaani vikapu viwepo, lakini ile hela ya makusanyo kwanza isitajwe, lakini pili ikiwezekana iende moja kwa moja benki kielektroniki.
Yeah.
Unajua makanisani bwana, kuna mtu anakuja kabisa na kitabu, utasikia sadaka ya wiki iliyopita, misa ya kwanza 1,223,023 senti 15 na 200,
Anajumlisha tu.
Anajumlisha tu hapo.
na misa ya jioni ya watoto 76,000.
Unafikiria chachi hamna mwizi?
Asalala.
Ian Diallo, DJ Mackay na David Renyagira.
NdingaMpyaTown.
Kuanzia saa 10 jioni.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha.